Mtu ni mtu. Kwa hiyo nakuonyesha ulichonionyesha. Au vipi?
Omwana mtesi, yeah, yeah.
Ila Mungu atakupa ambaye anakustahili.
Tesi, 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 omwana mtesi, aye.
Vipi?
Mwaka inakuwaje? Shukrani.
Niambie.
Mwaka
Harakati.
harakati fresh.
Mtikasi.
Fresh.
Fresh, eh? Pangilie mwanangu.
Da, mwanangu poa.
Niambie.
Sema nini mzee? Hebu tufanye twende tukamwone dade. Dade. Nani?
Nani di?
Eh, ndio dade.
Tutaenda kesho mwanangu.
Kwa nini kesho?
Tutaenda kesho.
Nini kwa nini kesho ndio?
Leo mimi na mitikasi yangu. Mitikasi yangu.
Asubuhi mimi nilipita pale. Huenda leo akaruhusiwa ujue. Tungeenda kumcheck kwanza. Take time mwanangu. Twenzetu sasa hivi.
Koma hapo mimi nitakuwa nishafeli. Na mitikasi yangu yani leo na mitikasi afu
Mitikasi kitu gani mzee, mpenzi wako wewe?
Sasa tutaenda kesho. Wewe sikia. Tutaenda kesho asubuhi mapema tu.
Kwa nini asubuhi mzee? Wenzetu sasa hivi. Sasa sikiza. Au kama vipi, acha mimi niende.
Kwanza mwenyewe sasa hapa na uongo. Alafu mimi nitaka nikuulize siku moja. Wewe taarifa za Adi kupata ajali umezipata?
Taarifa za ajali.
Omwana mtesi, yeah, yeah. Yeah, yeah. Tesi, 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 omwana mtesi.
Siku yeye anakuja huko. Na mimi nilikuwa nakuja huko. Njiani yeye alikuwa amenizidi kama mita 50 hivi 70. Unaona? Kwa hiyo ilipofika ajali tu, na mimi nikakimbia pale.
Sasa kama wakati anapata ajali wewe umemuona, vitu vyake vimepotea vipi?
Vitu vyake? Nakwambia hivi, alinizidi kama mita 100, kama mita 50 70. Kwa hiyo mimi hata ile ajali ilipotokea, nilipofika tayari watu walikuwa wameshafika. Na kwa siwezi tena kuona kitu, sikuweza kufanyaje mimi tu. Nichoona cha msingi kumbeba kumpeleka hospitali. Sikiliza baba, sana mambo yetu zetu.
Kwanza.
Maji ya wewe kabisa.
Wewe kama yenyewe kama ujana ndio.
Sasa mzee.
Habari yenu?
Sawa daktari.
Salama.
Mmeshindaje?
Salama.
Ni jambo zuri sana maana tushamaliza vipimo vyote, nitakiwa aende nyumbani. Ila cha msingi zingatia mazoezi na kunywa dawa. Ukifanya hivyo kwa muda mchache utakuwa umepona.
Sawa.
Usimfanyishe kazi ndefu, kazi ngumu ngumu.
Sawa.
Na kingine nenda mkalipie pale mapokezi, mtalipia maana na bei yote.
Sawa.
Okay, mpe
Sasa baby, unajua mimi hapa sina hela. Na kama hivyo ulivyosema vitu vyako vyote umepoteza. Jackson, naomba nifanyie msaada wa kulipia hapo reception. Ukitoka nitakutoa hela pale tutakupatia.
Sawa, haina shida.
Sasa baby.
Asante sana.
Baby, badilisha sasa hizo nguo nimekuletea hapo. Sawa?
Sawa.
Unaitwa nani vile?
Deodata.
Okay, Deodata. Yeah. Wala usijali. Cha msingi zingatia dawa na zingatia na mazoezi na msisahau kumuhimiza, msikia? Okay, kwa hilo tatizo sio kubwa sana. Kwa ukizingatia vitu hivi utakuwa sawa na utapona kwa haraka sana. Okay, asanteni, karibuni sana.
Haya, shukrani sana.
Okay.
Hoi. Pole.
Lakini sasa na wewe kwa nini kila kitu kamwachia shemeji Jackson?
Ah, sasa mimi si nilikuwa na wewe, nimekushika wewe jamani.
Hebu ona ninavyoteseka kutembea.
Mimi si nipo lakini.
Sasa nikitaka kwenda uani,
Jamani, sasa mimi nipo na kupeleka.
ukitoka wewe.
Natoka naenda wapi? Anakuja sasa hivi.
Hata hivyo nilikuwa nataka kwenda nyumbani.
Ha? Nyumbani. Leo.
Sasa si ni nyumbani kwangu?
Sasa hivi. Hata kupumzika upumziki.
Ah, napumzika sawa, lakini naondoka. Naenda tu nyumbani.
Kwa hiyo hutaki kukaa hapa.
Ah.
Sasa wewe nyumbani kule nani atakusaidia?
Si nilikwambia naishi na rafiki yangu, atanisaidia tu. Saidia nini?
Kipindi chote hicho cha unavyokuwa na umo huo mguu.
Daniel, usiwe na wasiwasi, ni mtu mwelewa na ni mtu ambaye ananipenda nampenda.
Kwa hiyo hutaki kukaa hapa.
No. Sio kama sitaki.
Ila
Nitakupa tu mzigo. Acha tu niende kule, rafiki yangu atanikea, alafu isitoshe kule what movement zitakuwa nyingi, rafiki zetu wa chuo watakuwa wanakuja kuniangalia. Nikikaa hapa nani ambaye anapajua hapa? Simu imeibiwa. Aya, sasa mimi namuelekeza nani?
kwa sababu kule marafiki zako watakuwa wanakuja kuangalia nini.
Hapo wewe ukitoka mimi nitakuwa nabaki na nani?
Sawa kama unataka kwenda kwako, lakini leo utalala hapa.
Sawa.
Ulale hapa, kesho nitakupeleka huko kwako unapotaka kwenda.
Hapo sawa. Sawa. Haina shida. Sawa.
Sawa. Haya. Pole.
Ila mwambie shemeji awai bana.
Na ngoja nimpigie simu hapa, anakuja aje chap chap hapa anaona.
Maana haya ni mateso sasa. Mguu mateso, kutembea nako. Ila yote umetaka wewe haya.
Kwa mimi ndo nimetaka kupata ajali. Vipi mpaka sasa hizi uko hapa?
Ah. Nipo tu.
Twende ndani basi tukalale.
Hamna, kwani kuna
Wewe muda wote uko hapa. Muda ushaenda huu. Twende ndani ukalale.
nipo tu.
Muda wote umekaa hapo. Twende ndani ukalale.
Usijali, mimi nitalala tu hapa.
Yaani ulale sebuleni, alafu mimi nilale chumbani.
Hamna, mimi nalala tu hapa. Nipo tu, kwani kuna shida? Kwani huku kote si ni kwako?
Shida ipo, kwa nini wewe ulale sebuleni?
Lakini Daniel, huku kote si ni kwako wewe?
Ndio kwangu, kwa nini wewe ulale sebuleni alafu mimi nilale chumbani?
Mimi nalala tu hapa au kisawa, silali. Naangalia tu pale movie. Nitakuja kulala.
Saa ngapi sasa? Na muda umeenda sasa.
Nikimaliza tu pale kuangalia nakuja.
Wewe unaogopa kwenda kulala.
Sasa naogopa nini?
Sasa kushangaa unataka kulala sebuleni wakati nini? Sawa, hiyo hautakiwi kulala sebuleni.
Nitakuja.
Haya, sawa. Hapo
Unajua nini? Unajua nilikuwa nimesahau kama kuna nguo zangu zipo huko.
sio unasahau nini wakati siku ile nilipokuambia uje kufua ukasema hutaki kuhangaika hangaika mara mbili mbili, ukaja na nguo zako.
Nahisi ajali ilitingisha ubongo.
Wewe dada masuala tu bwana. Sawa.
Kabisa. Nilisahau kabisa, huwezi amini. Yaani ile muda naingia ndani unazikuta zile nguo ziko pale.
Okay, hapo
Yaani hata ungeziuza au ungepeleka, ungeenda kugawa hata kwa ndugu zako nisingekumbuka. Singejua.
Kwa mimi niuze nguo zako kweli?
Oh, sorry baby. Sorry.
Eh bwana, ina mambo.
Simaanishi hivyo.
Haya, alafu Jackson kaleta gongo. Ila gongo aliloleta ni tofauti na ile la hospitali.
Oh, kivipi?
Alikaa kuna sehemu aliambia ameenda kukaa. Sasa asema hata hajui ilikuwaje kuwaje akajisahau magongo sijui nani kaachukua. Kwa kaenda katafuta huko gongo lingine ndo hapo kalileta liko hapo iko hapo.
Yote haya. Haya yote umetaka wewe, Daniel.
Sasa mimi nimeyataka nini?
Nilikwambia vitu vyote umemwachia Jackson, kavichukua au mwambie avilete. Haya, amepoteza gongo. Mimi natembeaje sasa? Na vitu vingine ameleta. Mimi nilikwambia wewe unamwamini sana rafiki yako. Sasa hilo kama ameomba la mtu huko la mtu, mimi itanisaidiaje?
Muhimu kaleta gongo limepatikana. Hayo mambo mengine achana nayo.
Daniel, mimi nilijua tu. Mimi nilikwambia usikute yule alikaa sehemu kunywa pombe kasahau watu wamemuibia. Vinauzwa bei, watu hawana hela ya kununua. Mimi nilikwambia yote umeyataka wewe haya.
Hamna, hawezi kuwa hivyo. Na kwa amelewa, alikuwa tu
Sasa mnawezaje kusahau gongo, kitu muhimu, yaani kitu ambacho anajua mimi nakitumia kutembelea. Sasa na yule aliloleta liko wapi?
Liko pale.
Jackson. Unajua yule rafiki yako simuelewi yule.
Simuelewi kwa nini?
Yaani kuna muda namuona kama mtu fulani mwema hivi mwenye moyo wake. Anaonekana ana roho nzuri.
Jackson ana roho nzuri sana. Umuelewi.
Hivi Jackson ila anaonekana ni mtu mmoja mwenye roho safi, mwenye utu, mwenye upendo. Anaonekana ana roho nzuri.
Yeah, Jackson ana roho nzuri sana.
Lakini ni kweli ana roho nzuri. Lakini
Lakini
kuna kitu sielewi. Ilikuwaje ile mara mwisho nimekuja hapa alafu nikaamka niko kwake?
Umeamka upo kwake?
Pia akaniambia kwamba
Akakwambia?
Hapana. Aliniambia wewe uko huko kwako.
Akakwambia mimi nipo huko kwangu. Hakuna kingine alichokwambia?
Aliniambia wewe unajua kwamba mimi nipo kwake. Nimeamka pale.
Hapana, mimi sijui kwa nini uliamka kwake.
Lakini sasa wewe haukuwepo. Daniel?
Yeah. Mimi sifahamu kwa nini uliamka kwake.
Hapana kivipi?
Mimi sifahamu.
Mbona aliniambia wewe unajua? Sawa.
Twende basi tukalale.
Haina simu yako hiyo. Ulikuwa umeisahau hapa. Naomba kusema. Wewe tangulia tu, mimi nitakuja usijali.